Naam, hakika natumai uko vizuri sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tunakutana hapa kuangazia ya kimichezo. Leo ni Jumaa ya Juni 19, tunatazama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kutufikia kunako Bona TV. Mimi ni John Richard Marwa, ni Temasa Planning. Klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara, wamewashtaki watani zao wa jadi au wamepeleka malalamiko yao kunako shirikisho la soka nchini TFF kuhusiana na madai ya kishika uchumba ambacho kimeleta kizaazaa kweli kweli hapa mjini baada ya kudaiwa kuwa klabu ya Simba iliweza kupitiza lupi au kupenyeza mtonyo kwa Bernard Morrison ambaye amesaini kandarasi mpya kuendelea kuitumikia Young Africans kwa miaka miwili. Kishika uchumba hicho kinatajwa kuwa kilipitia kwa wakala ambaye ametajwa na Bernard Morrison kutoka kwa rais wa Simba, lakini pia ilikuwa ni dola kama 10,000 hivi, na Bernard Morrison kala dola 5,000 huku wakala anayetajwa kila dola 5,000. Hivyo Yanga wamechukua hatua wakisema kuwa Simba walianza kumshawishi Bernard Morrison akiwa tayari amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo ya miaka miwili. Hapa Hassan Bumbuli akizungumza kupitia Wasafi FM ameweza kuweka bayana kuwa wamefikisha malalamiko yao kunako shirikisho la soka nchini TFF.
Katibu mkuu wakili msomi amekwisha fanya yanayohitajika. Tumekwisha wasilisha TFF pale na ushahidi, lakini pia ushahidi mwingine tunaendelea kukusanya vyombo vitakapohitaji, basi mambo yaweze kuwa sawa ili hii michezo ishe. Ukipeleka kwenye mamlaka, umelalamika, unapeleka kwenye mamlaka, unaacha mamlaka zifanye kazi yake. Kwa hiyo ni jukumu sasa la nyinyi kufuatilia mamlaka zinasemaje kuhusiana na hicho.
Naam, huyo ni Hassan Bumbuli ambaye ameweza kumsikia kila ambacho amekizungumza kuhusiana na sakata hilo. Sisi hatutii neno hata kidogo. Kinachofuata ni kufuata sasa shirikisho, nao wanazungumza nini? Tutafuata na taarifa hii itakujia kupitia hapa hapa kunako Sekeseke la kimichezo kupitia Bona TV. Tukutane kwenye taarifa nyingine ambazo zitakujia kupitia hapa hapa za kimichezo. Leo ni moto na waka, na leo tuko Jangwani tunaangazia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko. Mimi ni Master Plan, nyuma ya kamera Jizi Mnyama. Oi, ebana,